Bana, hapa naongea na mfanyakazi kutoka Clouds Media Group, lakini pia naongea na CEO wa Visual Matters. Bless us Au vipi kaka?
Amina, amina bro. Aisa safi.
Bana, how do you feel kuwa one of the sponsors? Naona logo yako iko kwenye bana ya mtu mzito John Lissu.
Ah. Oh, okay. Tunajisikia furaha, najisikia furaha kama Visual Matters tunajisikia furaha. Tunaona kuheshimiwa. John Lissu ni legend, unajua eh?
Sure.
Ni mtu ambaye kwetu sisi ametufungulia milango hata ya kihuduma au kibiashara.
Sure thing.
Sawa, he had a vision. God gave him a vision. Akaitii ile vision ambayo Mungu alimpa. Na mpaka hapa leo tupo, Visual Matters ipo.
Okay.
Mi siwezi kusema Visual Matters ipo without mchango hata wa watu wa gospel pia. Wameshiriki na ndo inspiration kubwa tuliipata huko. Kwa hiyo na ndio kitu ambacho tunakifanya ambacho tunaona kabisa hii ni huduma yani.
Okay.
Kwa hiyo we are so proud na tunamshukuru Mungu kwa part of this.
Yes. Hili inakuoje sasa kama mtangazaji? Tunaona kwenye bana John Lissu ama the title nasema utukufu wa mwisho. Wengi wamekuja na nadharia kwamba pengine ile utukufu wa mwisho hii ndio itakuwa live recording yake ya mwisho, pengine hatashiriki tena kwenye masuala ya muziki.
No, that wasn't by the way nilifanikiwa pia kuwa kwenye vile vikao kadhaa. Hapana, ilikuwa haina maana hiyo kwamba ndo anaacha. No, John Lissu is still here. Tunapoongea sasa hivi, yani kwa sasa hivi kwa muda ambao tumesha kuwepo, leo ni mwisho. You see? Yani kutokea juzi na leo, leo ndo Mungu amekupa nafasi ya wewe kuwa leo. Umeona?
Okay, yeah.
Kwa hiyo that was the concept behind. Lakini haimaanishi kwamba yeye ndo anaacha kufanya. Hapana.
Okay.
Hapana. He has been in this game for almost more than 30 years. Zaidi ya miaka 30 kwenye hii game akifanya. Kwa hiyo tunaamini kwamba Mungu anaenda kuamsha tena kile kitu ambacho kilianzishwaga mwanzoni.
Okay.
Kwa hiyo huku mwishoni kitazidi kuwa cha moto zaidi.
Zaidi.
Yes, that's the meaning.
Bana
Kwa sababu tunasema yeye alikuwa ndio mwanzilishi, pioneer.
mwanzilishi. Yeah.
Kwa hiyo huku mwishoni huku yeye ndio, yani utukufu utazidi kuongezeka na kuongezeka na kuongezeka
Okay, kwa tutegemee mengi baada ya live recording hii.
kabisa.
Okay, kama mmoja ya mhusika wa vikao vikao hivi tunaona hapa ameandika kwenye bana kwamba atakuwa na live record, atatoa nyimbo 10 kila tarehe 8 ya mwezi, miezi 10 mfululizo I mean.
Yes. Yes.
Hii imekaje?
Okay, hicho ni kitu kizuri, na kwa sababu hii live recording tunaifanya pale leo, lakini kuna vitu amefanya, na kama umeshaanza kutembelea kwenye page yake ya YouTube ya John Lissu utaweza kuona kuna content mpya zimeanza kuingia. Kwa mfano kuna wimbo wa Nisimamishe ameimba John Lissu akiwa amemshirikisha Joel Lwaga.
Okay.
Ni wimbo ambao unafanya vizuri sana na umepata ushirika mkubwa sana. Watu wameuchangamkia chap chap.
Yeah. Sure thing.
Kwamba content zipo nyingi. Kwa hiyo kwa nini asiziachie?
Okay.
Umeona eh? Yes, na nimefurahi kuona madogo wamempokea. Umeona wame show up nini?
Vizuri, sure thing.
Umeona kina Zoravo, picha tumeziona kina Bella, kina Joel Lwaga, brothers.
Nimeona. Bella, sure.
It is very good. Leo tumeona akiperform na binti moja anaitwa Mary.
Yeah.
Umeona, nimeona akiperform na Paul Clement.
Paul Clement pia, Agape Gospel pia walikuwepo.
Yes. Kwa hiyo yes, Agape Gospel wame show up. Everybody respect this man.
Yeah.
He's the great man of God. Na wakati anaendelea kufanya pale, nadhani umesikia nabii ambazo zimetoka.
Okay. Sure thing. Yeah.
Yaani kuna mtu mmoja amenifuata akaniambia hii ibada ina nguvu za Mungu mpaka zimedhihirika.
Watu walikuwa wananena.
Achana tu na kunena mpaka unabii umetoka kwamba msiogope, I am here with you.
Okay.
Yes, yes, kabisa.
Yeah.
Kwa hiyo you can see ni kwa jinsi gani kuonyesha huyu mtu wa Mungu kuna jinsi Mungu alimpa hichi kijiti na anaendelea kujidhihirisha day to day.
Okay.
Yeah.
Yeah. Malalamiko pengine kwa baadhi ya wasanii ambao tunapiga nao story huko nje yamekuwa ni mengi. Huruma Charles wanasema wakizileta nyimbo ambazo wamerekodi live recordings huwa hazipigi kwenye redio. Shida inakuwa ni nini?
Yeah.
Trust me.
Ah, man.
Mpaka wengine wakasema shida zetu wanachukua nyimbo zetu ni sababu ni dakika nyingi, dakika 12.
Ah, yeah. Ah, wait, ah, wait.
Ehe.
Ah, kumbe is that the reason? Yeah.
Sijui sasa, yani sasa nimekuuliza wewe sasa sababu uko kwenye media, kwenye mainstream kama Clouds, ehe.
Ah, no, ndio hivyo. Ah, mimi kwenye media I know. Hiyo mimi ndo naijibia kabisa.
Okay?
Yes, airtime ni airtime. Airtime is expensive.
Ehe.
Tunahitaji watu wengi waweze kupata nafasi ile ile. Umeona? Lakini sio hivyo tu. Vipindi pia vina time limit. Time limit. Wimbo kwenye radio ni dakika 4 5. Umeona? Yes, lazima tucheze wimbo, tutafika katikati tutaukata tu. Umeona?
Yeah.
Lakini otherwise labda tupate zile stations ambazo ni za gospel 100%, ambazo zenyewe yani playlist yao ya 100 time ni ile full time ni gospel. Ndio maana unakuta nyimbo zinaachiwa kule.
Okay.
Sisi tunafanya kwenye radio za kibiashara, radio za kibiashara au secular radios. Muda ni very limited. Kipindi cha gospel ni mara moja kwa wiki na chenyewe ni masaa 3. Na hapo maybe utapambana uweze kupush event za watu.
Okay.
Umeona John Lissu leo tuko na dada yetu Rita Komba kule, lazima umsemee.
Itakomba pia na event.
Tuna tukio la Israel Mbonyi anakuja, lazima umsemee. Kwa hiyo a lot, yes, wakati wa Mungu.
Tuseme wakati wa Mungu bila shaka. Yeah.
Kwa hiyo you can see we have a lot in a very short time. Dakika 90, 3 hours sio?
3 hours, yeah.
Dakika 180. Kwa hiyo hizo hizo lazima kuna matangazo ya in-house, ucheze nyimbo hapo hapo, wahubiri na wenyewe wanataka kusikika, jingles.
Jingle.
Kwa hiyo unaona kidogo changamoto.
Yeah.
Kwa hiyo lazima muda tuweze kumanage, tuweze kuhakikisha kila mtu anapata kitu.
Okay. Okay, sawa.
Yeah.
Umekuwa mtu wa unafanya kazi na karibu sasa hivi na moja ya pastors ambao wanaangaliwa na wengi, Pastor Tony Kapola, na perhaps ulishafanya naye kazi ukaenda naye mpaka Zanzibar.
Yeah.
Nataka tupate ile experience ya ile event ya Pastor Tony Kapola kule Zanzibar, ilikuwaje?
Okay, tunamshukuru Mungu sana kwa ile event. It was one of the best events ambazo zimewahi kutokea. By the way, yeye mwenyewe he was very excited kwa sababu ni eneo ambalo kuhubiri Injili. Of course tunaona kuna wenzetu kina Pastor Kaganga hapo kule wanapiga Injili. Of course we are so proud of them. Lakini pia ile ni nchi ambayo kwa asilimia kubwa kuna Waislamu, umeona. Kwa hiyo kufanya kitu kule cha Kikristo cha namna ile ni muujiza, umeona.
Okay, yeah.
Yes, ni muujiza kwetu sisi, ni muujiza.
Okay.
Na kina Pastor Kaganga of course wako kule, tunaendelea kuwafurahia na kuwa inspired na wao.
Yeah.
Kwa hiyo kwetu sisi kama watu wa production ilikuwa ni kitu kizuri ambacho ilibidi pia spiritually ujiandae vizuri, kivifaa ujiandae vizuri kuhakikisha kwamba umejipanga vizuri. Na by the way tunajua kule production is very expensive. Unajua, yes, ukitoka ukienda hata kulala tu chumba kule it's very expensive and every stuff.
Zanzibar? Yeah, sure thing. Sure thing.
Kwa hiyo kwetu sisi ilikuwa ni experience ya tofauti, kusafirisha tu vitu, kubeba vitu kutoka huku kuvipeleka kule, it's a lot of logistics, it is expensive na it was yeah.
Kutoka hapa kwenda Zanzibar. Wow.
Kwa hiyo tunamshukuru Mungu aliweza kutufanikisha kwamba ilifanyika vizuri, ilifana na it was a milestone to us, hata kwa Pastor Tony.
Okay. Okay.
Na nadhani moja kati ya project ambazo alimshukuru sana Mungu. So tunaona jinsi anavyoisema na kuitaja every time.
Yeah.
Yes, yeah.
Yes, bana, take a time kwa kijana ambaye sasa hivi yuko anaangalia video hii, yuko mtaani, yuko nyumbani and labda pengine wewe ni inspiration yake kwa namna moja ama nyingine, and maybe anakusikiliza na anatamani ipo siku awe kama Huruma Charles.
Yeah. Yeah. Okay.
Yeah.
Okay, cha kwanza muamini Mungu, cha pili mtegemee, cha tatu fanya unachokipenda. Unaweza kufanya unachokipenda at some time kafika level yes, no.
Usipate hela sasa.
Utapata. Utapata at some time. At some time. Hata mimi sisemi kwamba nina hela sana, lakini at least Mwenyezi Mungu amenijalia nimeweza kujua what I'm supposed to do. Na I found out myself knowing my call wakati nafanya hizi kitu kwa kufanya kile ninachokipenda.
Okay. Okay.
Umeelewa?
Yeah.
Yes, mimi ni wakati wale watoto wadogo ambao walikuwa wanaamka asubuhi saa 11 kwenda kuwasha TV, kwenda kuangalia Channel O those days saa 11 asubuhi, saa 10, saa 11, saa 12 walikuwa wanachezaga nyimbo za live. Of course za gospel zingine na zingine za secular.
Oho. Secular music.
Yes, umeona? Yes, mimi ni yule ambaye nilikuwa naamka, I was so, yani kwa sijui hata kwa nini ndo napenda, lakini I was just loving. Nikija kugundua kumbe I was loving lights, nilikuwa napenda ma setup. Mimi ni mtu ambaye nilikuwa naangaliaga mieleka, kuangalia yale ma setup, yale mataa, yale ma effects.
Malight yanavyowaka.
Nashangaa, baba ananiuliza, wewe mtoto unapenda mieleka? Haya ni mapepo. Umeona? Lakini niko mtu ambaye naangalia ninavutia. Nikamwambia baba, okay, sipendi hata wanapigana. By the way, ninajua ni uongo.
Okay.
But I love the production. Kwa hiyo by loving production at least nimejikuta hata Vision Matter imezaliwa.
Okay.
Lakini baadaye Roho Mtakatifu anakuja kunireveal kwamba hivi unajua kwa nini ulianza kupenda mambo kutoka utotoni? Sasa leo uko hapo unafanya lights kwa John Lisu. So you can see how you can take the ile kitu ndogo ukaifanya kuwa kubwa kwa kuipenda, ukiendelea kuifollow unakuta Roho Mtakatifu anazidi kuonyesha ni kwa sehemu gani amekuitia. Kama unavyotangaza hapo, ulipenda kutangaza, there's somewhere God is taking you.
Okay. Okay.
Umeelewa? Eh? Wewe ni MC pia.
Yeah, sure thing.
There's somewhere God is taking you. Why you have that confidence of standing in front of people?
Sure thing.
Utajikuta man of God, you never know. Yeah, maybe after 10 years unaweza kukutana kwenye level ambayo maybe you're a prophet man.
Yeah, sure thing. Ikikugusa tu kidogo baraka nyingi she.
Sasa umekaa mtu 200, kumbe unagundua kumbe Mungu alikupeleka ili uanze kujiandaa na haya mambo.
Okay. Sawa sawa.
Yeah.
Bana, last thing kwa upande mwingine bana, nikupe kwanza hongera kwa jukumu ambalo umelifanya la engagement. Hongera sana. Hongera sana bwana. Vijana wengi sasa actually wanakimbia.
Yeah.
Yeah, tunaona hongera pia zilikuwa ni nyingi. How do you feel kwa kwenye stage kwanza kama hiyo saa hizi at least umemengage mtu watu wanamfahamu kabisa yule bana ni Huruma Charles Properties. Huruma Charles Property, I mean, unajisikiaje?
Namshukuru Mungu ni stage, wanaokimbia wasikimbie kwa sababu utakimbia mpaka lini? Utakimbia mwenyewe
Victor Maestro kila siku anatupostia sare tu ila haja ya Victor.
No, time will come. Hata mimi nilikuwa naleta leta miyeyusho hapa na pale. Time will come. Utafika hapo, muda utafika, you have to take a step.
Okay.
Umeona? Yes. Na haya mambo yakisha machua, yana machua rohoni.
Unaona, zamani mimi kufanya jambo la namna hii ilikuwa ni ngumu, lakini sasa hivi nimefanya, najisikia amani. Mtu wa Mungu yupo, akitembea najua huruma anaonekana ndani ya identity yake. Kwa hiyo ni jambo ambalo huwezi kulikimbia.
Okay.
When time comes, kila kitu kina mature. Watu wanakubali kupokea, wewe mwenyewe unakubali kila kitu.
Okay.
Na kama Mungu amekupa neema usichelewe.
Mapema kabisa.
Usichelewe sana. Sisi kind of, lakini usichelewe.
Yeah, sasa wapo sasa wa staili hiyo.
No, kama unaona hayupo basi muda wako bado.
Okay, ila muda ukifika actually automatically anakuja.
Yeah. Everything. Mungu anafungua milango.
Kabisa.
Unaona kuna ile video moja ya Jote anafanyaga hivi.
Bas.
Bas. Sasa unashangaa kila situation in your life, hata yule mwenyewe anakuja ametulia, hana mbwembwe, hana mbambamba mingi.
Okay.
Mashangaa mkiongea mnaelewana, mambo yanaenda, and then spirit anakuambia tu this is the right time.
Okay.
Yeah.
Yes, kwa niaba ya Josephine Shija alikuwa na swali, akawa anasema kwamba Dr.
Yes.
Tumi ameimba wimbo wa Christina Shusho kwa nani, kwa Kiswahili kabisa, ameirudia vizuri kabisa.
Yeah.
What's your take?
I like it. It's a good thing. Tumezoea, tumeshakuwa inspired sana muziki wa South Africa, muziki wa lugha ya Kiingereza. Sawa, everybody knows it, kila mtu anajua. It is normal. It's not, yani sio kitu cha kushangaza tena. Tabia ya binadamu psychological ni mtu anayependa kujaribu kitu kipya. Unaona? Eh? Yes, sisi zamani huku Waswahili tulikuwa tunatamani nyimbo za Kiingereza.
Okay.
Tukaziangalia mpaka sasa hivi tunaziimba, tunaziimba, tunaziimba. Sasa hivi wao sasa imefika point wao sasa they excited about our language. Kwa hiyo sasa it's an advantage to us.
Sure.
Unaona, nimefurahi kuona kina Zoravo wanajaribu kuwashirikisha, wanaimbisha nyimbo za Kiswahili, jambo zuri hilo.
Nzuri sana.
Yes, kwa sababu tunaanza kubadilishana mashabiki sasa. Umeona, wale wa South Africa na wenyewe wana hii lugha gani eh?
Kuja huku
Bahati nzuri na si lugha zote zina asili ya ubantu bantu. Kwa hiyo wanaelewa elewa.
unaelewa, inakuwa so matamshi yanakuwa yanakuja.
Wanaelewa Mungu mwenye nguvu. Wanaona okay, mwenye nguvu kule labda Kishona au nini Kizulu unakuta kuna namna yanafuata.
Mungu mwenye nguvu.
Kwa hiyo tunazidi ku interact. Kwa hiyo it's a good thing. Yani na ndivyo inavyozidi kufanyika. Kiswahili sasa hivi it's the big thing.
Big thing, sure thing.
Yes. Kama kina Michael Jackson waliimba bro. Na ziingizwa hadi kwenye mamovie Kiswahili.
Why not us?
Interesting. Hii ni lugha gani? Kila mtu anatamani kujua kitu kipya. Kwa hiyo ndio kama hivyo. Ni kama unavyotamani kujua Kichina sasa hivi. Ni hao, unaona? Unatamani uende Chinese kidogo uweze na wewe ku interact.
Uweze ukijua kidogo, sure thing.
Yes. Kwa hiyo ni hivyo pia itupe changamoto pia kuna nini? Kujifunza kitu kipya in your life. Every day learn something new because someday hicho unachokifanya kitakuwa normal.
Inabidi, sure thing.
Everybody needs a new normal.
Sure thing.
Umeelewa?
Yeah, kabisa.
Kwa hiyo na wewe hakikisha na unabadilika kila siku ili uweze usizoeleke.
Wasikuzoee pia.
Ukizoeleka tu utaachwa nyuma. Kama sasa hivi ujanja kwa mwanamuziki wa South Africa ni kuimba lugha ya Kiswahili.
Sawa sawa. Lugha ya Kiswahili.
You see? Akiimba Kiingereza vipi tunamshukuru tu, lakini anakuwa kawaida.
Kawaida.
Yeah.
Bana, thank you for your time.
Thank you bro.
Nimefurahi sana kufanya interview na wewe.
I appreciate it.